Alinipa ada na kipindi hiko ndo kwanza ameanza mziki.
Na mtazamaji wa Trend TV bwana, hiyo ni sauti ya KAJALA Masanja, mama mzazi wa PAULA ambaye kwa sasa hivi bwana ni mpenzi wa HARMONIZE Konde Boy. Kama unavyofahamu ni kwamba HARMONIZE na KAJALA wameachana wakarudiana, wameachana wakarudiana, and then sasa hivi wamerudiana tena. Au vipi bwana? Kwa hiyo hii ni mara ya tatu sasa wanaingia penzini, na tunafahamu kwamba ameshamvisha pete. Kwa hiyo anytime soon mwaka huu hapa 2026 panapo majaliwa inshallah, wanaweza wakaoana. Sasa kuna hiki kipindi ambayo hii ni podcast ambayo hawa wadada wa Bongo Movie malejendari hawa hapa, namzungumzia mwanadada kama vile Aunty Ezekiel, hapa yupo Wolper, yuko Jacqueline Wolper, yuko KAJALA mwenyewe, lakini pia vile vile yupo yani almost ma celebrity wote ambao unawafahamu wa Bongo Movie bwana, wale wakubwa wa zamani wale bwana wamekutana hapa, wametengeneza hii podcast yao ambayo huaga wanajadili mambo mawili matatu kuhusiana na industry, lakini pia vile vile kuhusiana na maisha yao ya huko zamani. Sasa wakiwa katika mchakato huo wa mjadala bwana, inakuwa kidogo ni moja kati ya moment ambazo wadau wamekuwa wakifuatilia. Sasa kitu ambacho kimetrend ni kwamba KAJALA bwana amezungumzia issue ya kwamba HARMONIZE kumbe kipindi hicho wakati bado hajatoka vizuri kimziki, akiwa yuko WCB alikuwa hana hela, ndo kwanza ameingia kwenye industry, ni kwamba alikuwa na moyo wa kutoa japokuwa alikuwa hana kipato kikubwa. KAJALA ameelezea hayo kwa kutumia mfano wa kwamba kuna kipindi wakati mwanae PAULA wakati yuko kidato cha pili huyu KAJALA yeye alikosa ada, lakini HARMONIZE bwana alivyozungumza na HARMONIZE, HARMONIZE japokuwa alikuwa hana hela ya kutosha, lakini still akatoa hela na kumpatia KAJALA kwa ajili tu ya kupata ada ya kwenda kumlipia binti yake. Sasa hiki ni kitendo ambacho kiukweli ni kwamba KAJALA bwana hawezi kukisahau, na hata hapo pia katika hiyo podcast bwana akiwa na wadada wenzie hao amemwagia maua yake HARMONIZE kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo ukiachana na drama zote ambazo zimetokea huko mtandaoni kumuhusu Wolper, kwamba Wolper naye pia alikuwepo pale pale wakati KAJALA anazungumza haya, na Wolper ndo mpenzi wa kwanza kabisa wa HARMONIZE tokea apate umaarufu akiwa WCB. Alafu hapo alivyozungumza KAJALA kwamba yeye pia alikuwa anajuana na HARMONIZE kipindi yuko WCB na akawa anamsaidia fedha na vitu vingine kama hivyo, ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wajiulize kwamba kwa hiyo ina maana kwamba wakati HARMONIZE ana date na Wolper akiwa WCB alikuwa anachepuka na KAJALA. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mtandaoni. Lakini ukiachana na hilo, wadau mbalimbali bwana wamekuja kumpongeza HARMONIZE kwa moyo wake wa kutoa. Ameonyesha jinsi gani ambavyo kwamba kutoa kweli si utajiri bali ni moyo, kwa kitendo ambacho HARMONIZE amekifanya. Kwa hiyo basi hapa mkali wenu bwana amekuja kuzungumza hapa maneno mawili matatu kuhusiana na hiyo situation, akiwa anadai kwamba HARMONIZE ni msanii ambaye ana moyo wa kipekee kwa kile ambacho amekifanya kwa KAJALA. So hapa bwana nataka umsikilize mkali wenu alichokizungumza kumuhusu HARMONIZE Konde Boy kwa jambo ambalo KAJALA lilizungumza katika hiyo podcast akiwa yuko na wadada wenzie hapo wakina Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, bila kumsahau mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Aunty Ezekiel. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize mkali wenu alichokuja kukizungumza kuhusiana na hiyo issue.
HARMONIZE ni miongoni mwa wasanii wenye roho nzuri sana. HARMONIZE huenda akawa sio tajiri, lakini akawa na utajiri wa moyo wa kutoa. Kuna watu wengi wana mali nyingi sana, huenda kumzidi HARMONIZE. Kuna wasanii wengi, lakini HARMONIZE ni miongoni mwa wasanii wenye roho ya kutoa. Watu wengi wanapenda kupublish negative things, yani vitu negative ndio wanapenda kupublish, lakini vitu vizuri kama hivi wanashindwa. Lakini KAJALA ni mpongeza, ni mtu ambaye kathamini mchango japo mdogo ambao alifanywa na HARMONIZE muda mrefu, kaweka moyoni. Ndio maana watu watasema sio HARMONIZE na KAJALA, kumbe KAJALA ana kitu.
Ana kitu ambacho Harmonize alimfanyia. Mwenyewe nakwambia kipindi Harmonize mdogo mdogo bado hajajipata vizuri. Bwana, Harmonize miongoni mwa wasanii watu na nusu. Mimi Harmonize kikweli bwana, nisijifiche. Harmonize bwana mimi anisupport sana mwanangu. Ananisaidia vitu vingi sana Harmonize. Amsaidia mimi kama mimi kanisaidia vitu vingi, sio maglavu, mapadi. Yani sio mtu ambaye anapenda akikusaidia umtangaze. Harmonize sio mtu wa hivyo kabisa. Mimi vitu vingi mwanangu sikufichi. Harmonize ni mtu na nusu mwanangu. Ni mtu na nusu. Just imagine mtu ajitolea kumsaidia Paula mdogo. Just imagine Paula mdogo. Lakini KAJALA bado anaishi nayo. Harmonize, God bless you kakaangu. Mungu akubariki sana brother. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza mkali wenu baada ya interview ambayo ameifanya KAJALA kwenda viral. Lakini pia hapa chini bwana ameisindikiza na caption ambayo caption hii bwana inasomeka kwamba tumsikilize KAJALA alafu tumpe maua yake Harmonize. Akaendelea hapa chini mkali wenu kusema kwamba bro Harmonize, wewe ni mtu na nusu. Nakupa maua yako wakati bado tuko duniani, maana binadamu bwana kumpa mtu maua yake mpaka akishatoweka.
I wanna see the world. I wanna take it up.
Yeah, so kwenye upande wa comment bwana, pia hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kweli jamaa kweli ametisha. Kuna mtu mwingine hapa sawa bwana, yani yote hayo ni kwamba yanapewa kipaumbele, ila Watanzania wajazwe ujinga vichwani. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kwa hiyo wakati yuko na Wolper yeye alikuwa anachepuka na KAJALA. Bwana kuna jambo hapa la watu wanatakiwa walijue. Mwingine anasema kwamba bwana sawa ila okay, kwa mtu anasema kwamba Harmonize akianza mziki alikuwa ana date na Wolper, ile alivyopata tu mafanikio tayari akaruka na watu wengine.
I've been dreaming of my whole life.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila ni ukweli na ndio maana ukiona mtu anafanya kitu cha kuanza kulalamika eti oh mara hivi mara vile, hujui ni mangapi nyuma ya pazia yapo.
Of myself, running forever.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.